Bi anfusihim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuibadilisha kaumun au watu fulani mpaka wao wenye wao waanze kujibadilisha. Siku zote kutafuta malengo, kutafuta jambo, iwe katika mambo ya kimaisha, iwe katika kila jambo, inaweza ikawa wepesi sana mtu kulifikia lile lengo lake. Mara nyingi unakuta mtu anaweza akawa na malengo fulani na akayafikia, lakini kazi kubwa inakuja kwenye kuyatunza yale malengo akishayafikia. Hapa ndo inakuwa ni kazi. Katika ulimwengu wa kutafuta hata kimaisha, kutafuta pesa, kutafuta mali, unaweza ukazipata, lakini kuzitunza, ukakaa nazo, ukaweza kuzimaintain, zikawa salama, ukaziendesha vizuri, hii ni kazi kubwa sana. Pengine katika mwezi wa Ramadhani tulikuwa na malengo mbalimbali, kwa sababu kama tulivyosema Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, na hatukusema ni kuchuma nini. Kwa chochote kile ambacho mtu alitaka kuchuma, ilikuwa mwezi wa Ramadhani unafaa kwa ajili ya kuchuma chochote cha kheri. Na pengine alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa, huenda ikawa ametupa yale ambayo tuliyokuwa tukiyataka, baadhi yake ametupa. Kuyatunza sasa, hapa kuna kazi kubwa sana, kwa sababu sisi kama nilivyokuwa nikisema kwamba katika masiku yote mara nyingi binadamu huwa hatuhisi kama siku zinakwenda, lakini inapofika mwezi wa Ramadhani automatically unahisi kabisa kama siku zinatembea, na tunaona kwamba tulikuwa pamoja mwezi ulipoanza na siku zimekatika huku tukiziona mpaka zimeisha, na unahisi kama vile hakujabadilika chochote, ni kama vile ni umelala jana ukaamka leo Ramadhani ishaisha, utaona hivyo. Kwa hiyo ni fursa ambayo ilikuja ya haraka haraka. Sasa kwa mtu ambaye atizama Ramadhani kwa mtazamo wa haraka haraka kwamba ni fursa ya haraka, piga mfano tu kwamba kitu ukikipata haraka pasina kutoa tabu nyingi sana, mara nyingi ukiwa na mtazamo huu kwamba nimekipata pasina kukipatia tabu, Waarabu wanasema mayati majanan yadhhabu majanan, kinachokuja bure kinaondoka bure. Kwa mtu mwenye kuangalia kwamba ni jambo la haraka haraka, mwezi wa Ramadhani ni fursa ambayo haikuwa na tabu ndani yake, mwenye kuangalia hivi, basi vile vile Ramadhani ikishaisha yale matunda aliyoyapata yataenda bure bure tu. Lakini yule ambaye aliyekuwa akiangalia kwamba mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa kujituma na ni mwezi wa kupata tabu na mwezi wa kuhangaikia na ni mwezi wa kujipinda, basi lazima atatunza. Siku zote katika wale watu ambao wana maendeleo waliopita katika maisha ya dhiki na shida, hata ukimwendea na shida anakuambia, unajua mimi nimepata vipi hali hii, nimekuwa vipi katika hali hii. Analalamika kabla hata kukupa, anakuambia mimi nimepatia kazi sana, na ndio maana ukiniona ni mgumu usione kwamba na kwa mgumu kwa ajili kwa nia fulani, kwa sababu nimepata tabu kukitafuta hichi kitu, na ndio maana kukitoa sitaki kukitoa rahisi. Kwa hiyo anaiangalia Ramadhani kwamba ilikuwa ni rahisi rahisi, ni mambo ya kawaida tu, ni swala ambalo halina tabu yoyote. Basi vile vile Ramadhani ikiisha atakuwa na mtazamo ule ule, hatakuwa na shida au hataona uzito kutukana, hataona uzito kama alikuwa waliiyadhi billah kufanya zinaa, hataona uzito, kwa sababu vile vile hakuona uzito wakati akitafuta hii hisni, akitafuta hii kinga mwezi wa Ramadhani hakuona ni uzito. Lakini wale ambao waliona uzito wakaona kama alivyokuwa akituelezea Sheikh Abdul Ghani kwamba kitu chenye thamani siku zote ili ukipate ni lazima ukitolee thamani. Usitegemee kupata kitu cha thamani kabla ya kutoa thamani. Ingawa wengine wanasema upoteze kwanza, si kupoteza, ni utoe thamani, utoe muda wako, utoe umri wako, utoe elimu yako, utoe juhudi zako ili upate kitu cha thamani. Endapo haya mambo utayahesabu kwamba ni ya thamani, basi Natija utakayoipata, faida utakazozipata, utazichunga siku zote, utazilinda. Sasa Allah anasema Mwenyezi Mungu habadilishi kitu kwa binadamu mpaka yeye mwenyewe aanze kujibadilisha. Aya hii si tu katika mambo ya kheri, kwamba ukitaka kuwa mzuri, ukitaka kuwa mwema, ukitaka kuwa na mafanikio, basi ni uanze wewe, halafu ndio Mwenyezi Mungu aanze kukupandisha, kama tunavyoambiwa minka alharaka wa minna albaraka. Wewe uanze kufanya harakati, halafu Mwenyezi Mungu afanye aweke baraka. Sasa aya hii vile vile tunaweza kaigeuza hata katika mambo ya shari, mambo ya mabaya. Qur'ani inasema yule mtu anaelekea kwenye ubaya na Mwenyezi Mungu nuwallihi matawalla, tunamwangushia kule kule aliko angukia. Kwa hiyo hata katika mambo mabaya, ukisha mwezi wa Ramadhani ukishaisha, ukishaanza kuyaweka mabaya, ukishaanza kuendeleza mabaya, Mungu anakutupia kule kule, kwa sababu we mwenyewe umeamua kujibadilisha kutoka kwenye kheri ulizokuwa nazo kwenda kwenye shari ambazo ulikuwa ushaziacha ukaziingia tena. Ndiyo inakuja inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi mtu, habadilishi kaumu yote, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wewe mwenyewe uanze kujibadilisha. Kwa zile neema ambazo ulikuwa umezipata ukaamua kuzisahau mwezi wa Ramadhani, ukaamua kuziacha, Mungu anazigeuza. Nasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawa amekuandikia mambo mengi ya kheri, baada ya Ramadhani kuisha uyapate mengi tu. Siku zote ukisoma katika historia, ukisoma katika Qur'ani, unakuta hata manabii, hata waja wema, hata watu wa kawaida tu wanapotaka kufika kwenye mafanikio ni lazima kuna changamoto wanapitia. Muda mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakata sababu zote za kidunia, yaqta kulla al-asbab, sababu zote anazikata, halafu anakuangalia wewe sasa. Pale ambapo amezikata zile sababu za kushikamana za kufikia maendeleo yako, akishazikata anataka wewe sasa useme utoke kwenye asbabu uende kwa musabbibul asbab, uachane na asbabu, uachane na vile vigezo vyenye kukufanya uendelee. Anaweza akavikata kwa kipindi fulani, hali ikawa ngumu, mambo yakawa magumu, lakini kumbe anakutaka wewe uachane na asbabu, useme ya musabbibal asbab, uachane na sababu uende kwa aliyesababisha zile sababu. Na tunajifunza katika kisa cha Khairul Anbiya au cha manabii wazuri, Nabii Yusuf alayhi salam, alipoangalia sababu zote zimeisha, ndugu zake wanampiga vita, watu wanamfanya mtumwa, hata wale ndugu zake wa karibu ambao alihisi kwamba hawa wanaweza wakawa ni kimbilio langu katika maisha, katika mambo yangu, walimpiga. Mungu alimkatia sababu zile, lakini alipoelekea kwa musabibul asbab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa. Kwa kipindi kile cha mpito, mazingira magumu aliyokuwa akipitia ni kukupima. Kwa usitegemee kwamba Ramadhani ndiyo tuliomba mambo mengi, kila mtu aliomba jambo lake la kheri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue, lakini Ramadhani hii ilipoisha, mtu anaweza akaingia katika hali fulani ya ugumu, hali fulani kidogo ya matatizo. Hii ni kukuthibitishia kwamba kule ulikokuwa kwenye Ramadhani ni kweli, ulinde zile nguvu ulizozipata. Ni kweli ulikuwa unaona thamani ya Ramadhani, unaona thamani ya mambo uliokuwa ukiyataka, au tu ilikuwa ni mujarradi kwa sababu watu wanafanya na mimi ndiyo nafanya. Kwa unaweza ukapitia changamoto hapa katikati za vishawishi, za mambo mbalimbali ambayo yamekatazwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani. Pindi kama hutakuwa thabit, kama hutakuwa mvumilivu, kama hutakuwa mwenye subra, basi yale yote utajikuta unayakata. Yale mema yote ambayo umeyahangaikia siku 30 utayavunja kwa siku moja.
Pale Mwenyezi Mungu atakuangushia kule kule ulikokuwa. Kama hadithi inayotuambia kwamba yule mtu ambaye ni mbaya zaidi ni yule mtu aliyepewa fursa na akaonyeshwa njia za fursa na akaonyeshwa faida zinazopatikana kwenye ile fursa, kisha pia hakukimbilia fursa ile. Kwa maneno ya riwaya, kwa maneno ya hadithi anasema shaqiyun, ni muovu, lakini tunasema ni mbaya, maana yake ni asiyebebeka, ni mtu ambaye habebeki. Kwa hiyo kama habebeki, kinachofuata ni nini? Anaachwa, anaanguka. Au la'allaka ra'aitani fi majalis at-talibi al-battalina fataraktani, umeniona nikiwa ninakaa vikao vya kipuuzi kisha ukaniacha. Au la'allaka ra'aitani min al-kadhibina, umeniona mimi wewe Mwenyezi Mungu nimekaa na waongo. Famin rahmatika ayastani, ukanichokesha, ukanifanya ni mwenye kuchoka kutoka na rahma yako. Kwa hiyo ndugu zangu waumini, bila shaka sisi tumefurahia Eid, tumefurahia Eid na tumeshereheka na tumepata mawaidha mazuri sana kwenye siku ya Eid, na bado roho zetu zina tembe tembe ya Ramadhani. Hata matumbo yenyewe bado hajaweza kuvumilia hali ya kula mchana. Sisi kule nyumbani ikimaliza Ramadhani watu huwa wanapeana tahadhari, chungeni bwana, kuweni tahadhari hizi siku za mwanzo, kwa sababu ndio kwanza matumbo hayajaweza kupata vile vitu vinono vya kula mchana. Kwa hiyo hata sisi bado tuna zile roho harufu za saum, harufu za Ramadhani bado tunazo. Ya right kwamba harufu hizi ziendelee kuwepo, mambo ya kiruhia yaendelee kuwepo baina yetu. Vile vikao ambavyo tulikuwa tukivifanya mwezi wa Ramadhani magharibi tunakaa, viendelee katika majalis, kwa sababu Ramadhani imeisha, lakini ndani yake kuna majalis mbalimbali. Mtu mmoja tulikuwa ziara Iran, tukawa tunakuta baadhi ya Wairani wanalalamika sana sana sana. Kwa nini? Wanasema tunabanwa, hatupo huru. Wenyewe wanasema azade wa azadigi, yani uhuru, wanataka uhuru wa aina mbili. Kuna uhuru halafu kuna uhuru ambao mtu ana haki ya kufanya kila chochote anachokitaka yeye. Kwa hiyo wakawa wanalalamika, tukawa tunawauliza kwa nini, shida ni nini? Akasema sisi tunataka tuwe tuna haki ya kufanya kila tunachokitaka. Ina maana wewe unapenda labda bibi yako, familia yako watembee ovyo ovyo tu, wasivae vizuri. Akasema na haki hiyo, kwa sababu ni binadamu, yuko huru. Sasa wasema si uhuru huo. Uhuru ni ule ambao una mipaka. Imagine wewe sasa hivi unakaa na jirani yako, umepangisha naye, ye labda anafungulia mambo yake music kwa sauti kubwa kwenye nyumba. Nasema huyu yupo huru, lakini uhuru wake unavuka mipaka ya wengine. Kwa hiyo ni uhuru ndio ambao Ramadhani tulikuwa nao, ni uhuru ule ambao tulikuwa nao ndio ulikuwa muhimu sana. Tumeshatoka, tusirudi kwenye uhuru ambao ni uhuru unakwenda kukata na kuvunja yale ambayo yote tuliyoyajenga. Mawimbi ambayo tulikuwa tunayapata ndani ya mwezi wa Ramadhani, hali ambayo tulikuwa nazo ni hali kwa kweli ni za kupigiwa mfano. Kila mtu alikuwa akiinamisha kichwa, dua zikisomwa, kila mtu alikuwa akidondokwa na chozi kwa sababu anahisi kweli. Najua waumini wanapokaa sehemu moja, na ndio maana hadithi zinatuambia ni vizuri kushiriki dua za pamoja. Ni vizuri sana, kwa sababu dua za pamoja, vikao vya pamoja, anaweza akawepo mtu ambaye ana roho safi mmoja tu, yule ndio akawa sababu ya kuokoka wote. Mmoja peke yake akawa ni mwema, dua yake ikakubaliwa, ikawa ndio sababu ya wengine kukubaliwa pia.
Hiyo kila mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani aliomba maghfira, aliomba msamaha, alikiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliitoa nafsi yake akamkabidhi Allah, akamwambia: ya Allah, nafsi yangu hii chukua wewe, itumie unavyotaka wewe. Tujaribu kuhifadhi mambo ambayo tuliyokuwa nayo na tuliyoyapata baada ya Ramadhani kuisha. Hili la muhimu sana. Ni mwezi mmoja tu ambao tumekuwa nao, lakini masiku yanayokuja ni miezi mingi. Na katika mambo mazuri ambayo tumeweza kujifunza ni lile swala la Lailatul Qadr ambayo tumeambiwa ni khairu min alfi shahr. Kwa angalia amali moja ambayo umeitenda ndani ya mwezi wa Ramadhani ikakubaliwa na ukaitunza, hiyo iwekee kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Hakuna ambaye, ni wachache ambao tunaishi katika hesabu ya miezi 1000. Manake maisha yako yote umetengeneza kheri ya maisha yako yote. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa labda akutengenezee, Mungu atuepushe, akutengenezee kizazi kibaya mbeleni, Mungu ameondoa lile, kwa sababu Allah yeye anaweka anachokitaka, lakini vile vile anakuachia na wewe uhuru uweze kutengeneza kile unachokitaka cha kheri. Yeye anaona mambo haya yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyatengeneza ndani ya Lailatul Qadr, amempa al-Imam Ali alayhi salam. Ashay bi shay yudhkar, sababu ni katika nasaha wanasema kwamba katika lile tukio la al-Imam Ali alayhi salam kuuliwa katika mihrab katika ule usiku wa Lailatul Qadr.